Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kutokea katika makaburi ya Chang'ombe Keko maduka mawili jijini Dar es Salaam, ambapo hapa nilipo umepumzishwa mwili wa mchekeshaji Umari Issa maarufu kama Mzee wa Mjegeje. Maarufu wake ulizidi kushika kasi kutokana na msemo maarufu zaidi wa woyo woyo woyo. Hapa ndipo ambapo amepumzishwa. Watu mbalimbali katika viunga vya Keko na wasio wa viunga vya Keko wamejumuika kwa pamoja katika mazishi hii leo. Mimi naitwa Mika Ndaba na hapa tumezungumza na baadhi ya watu waliojitokeza, huku baadhi ya watu wa karibu zaidi wamesema kwamba hadi Umari anapumzishwa katika makaburi haya kuna pesa zake ambazo alikuwa akizidai, ikiwemo kutoka katika kampuni kadha wa kadha ambazo alifanyishwa matangazo lakini hakupata stake yoyote.
Mimi nitaendelea kumwenzi mpaka mwisho. Yeye hayupo, lakini sisi bado tutaendelea kusimama badala yake.
Na hivi karibuni ameonekana kuchipukia zaidi na sanaa yake kwenda mbali. Kulikuwa na manufaa yoyote ambayo kama timu mlishaanza kuyaona kupitia yeye ama kupitia nyinyi wenyewe binafsi kwa ushirikiano wenu?
Manufaa ndio yalikuwa yanaanza kutokea, japokuwa kulikuwa na vikwazo baina ya watu ambao tunafanya nao kazi. Tulipata vikwazo vingi sana, wengine kutudhulumu pesa na wengine ni wafanyakazi wa media. Yeah. Kwa mpaka mzee anapofikia hii kuna hela tumedhulumiwa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo hakupata stake zake hadi anaondoka.
Yeah. Sababu wengine wanamtumia tu bure afu walikuwa wampi hela. Lakini kuna mtu tulifanya naye kazi kubwa lakini hela yote aliizuia yeye.
Na mkuwahi kuchukua hatua zozote pengine kufuatilia?
Kwa kweli ndio tulikuwa tunaenda kwenye process, lakini ugonjwa ulivyoingia tukabidi tuache vitu vyote, mambo ya kujisajili, mambo ya nini, kwa sababu pia tulikuwa ni muda mrefu kutokana na mimi mambo yangu ni mengi, sometimes nasafiri, sometimes narudi. Kwa hiyo nilikuwa namwachiaga ndugu yangu, kwa hiyo pia nguvu ikawa ndogo. Kwa hiyo muda ambao tunataka kupata haki zetu ndio muda ambaye mzee anaumwa. Kwa hiyo tukawa hatuna njia, tunabidi tumtibie. Kwa hiyo yale mambo ya kufuatilia, kwa sababu sometimes nashindwa kufuatilia sababu hakujisajili, lakini tuna haki. Na kampuni tuliyofanya ni kampuni kubwa inajulikana dunia nzima, au tuseme East Africa nzima.
Jina langu natumia Bin Love Star. Mimi ni msanii wa movie, pia ni comedian, pia ni model kwenye video za wasanii, pia nipo kwenye upande wa mambo ya actor, mwigizaji kwa kifupi.
Ukaribu wako na Mzee wa Mjegeje ukoje?
Ukaribu wangu na mzee wa Mjegeje ni mtu ambaye nishafanya naye sana comedy na ni alikuwa mshauri mkubwa sana kwa upande wangu kwenye upande wa sanaa. Umeona? Na ni mtu ambaye alinitabiria mbali sana kwa sababu unavyoona interview zote ambazo nimefanya nazo, kwa sababu ya yule mtu jinsi gani ukaribu wangu nilikuwa naye, kwa sababu kwenye matukio, baadhi ya matukio mengi, ina maana connection nyingi waga anazitoa yeye. Umeona? Tulikuwa tunafanya comedy zile chekesho vya kwenye TikTok pia tulikuwa wote. Kwa ni mtu ambaye tumepambana, ila Mwenyezi Mungu pia ndo kama vile amemhitaji, amemchukua. Wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini pia tutamuenzi sana kwa sababu ile ni pengo, na pengo siku zote waga alizibiki. Umeona? Hata kama kutakuja kuibuka watu ambao watakuja kutengeneza maneno ambao ya kuishi, lakini lile neno lake lile alipewa tu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni neno la kawaida. Aliliongea neno la kawaida kwa kujifurahisha tu moyo wake, lakini neno limeenda na ndio likampa umaarufu, na ndio hilo neno mpaka yani ni neno ambalo mpaka kesho litakuwepo.
Kwa pengine ni yapi ambayo hautayasahau kutoka kwake?
Kitu ambacho sitokuja kukisahau ni alikuwa ni mtu wa watu, kwamba haijalishi wewe ni msanii mkubwa au wewe ni msanii mdogo, utakapomhitaji kufanya naye kazi ni mtu ambaye alikuwa anajitoa. Yaani huyu ukimtoa Mzee Majuto alikuwa anafuata huyu. Kwa hiyo bado tulikuwa tunamuombea kwamba angetakiwa hata aendelee kuwepo, ili na sisi ambao tupo kwa ajili ya kupambana yaweza kuwa kupitia yeye na sisi tukawepo pale ambapo alipofikia yeye. Ni padogo lakini ni pakubwa, kwa sababu watu wengi tumemkimbilia.